Afadhali nilivyokuona Zimbwe.
Lete habari.
Ndugu yangu, habari ngumu. Mimi bwana nina wazo au ushauri.
Haya, niambie.
Hivi kwa nini usimuite mzee Kipongo serikali ya kijiji na mkamsema kwa vitendo vyake?
Labda sisi tumseme kwa kosa lipi sasa alilofanya?
Zimbwe, unajua fika kwamba mzee Kipongo anapiga sana vijana hapa kijijini. Eh? Alafu aliyakuwa ni anajulikana kwamba yule mzee ni mtata, tena mtata wa kutisha. Kwa nini msimuite serikali ya kijiji na mkaongea naye? Mumseme kwa zile tabia zake chafu, zile tabia sio nzuri.
Hivi nikuulize swali kwanza.
Niulize.
Hivi mtu kulinda mali yake panakosa?
Zimbwe, wewe usijitoe ufahamu, sawa? Wewe una akili timamu na umri wako ulishakwenda hapo ulipo. Umeshanielewa? Wewe usio unaongea vitu kama hufikirii, kwa tukiangalia kwa unajua una akili timamu. Hivi unakaa kabisa na kumuunga mkono mzee Kipongo? Eh? Unamuunga mkono mzee Kipongo?
Wewe umesimuliwa. Lakini mpigaji mwenyewe huyo Logolo unazungumza naye, huyo Logolo. Logolo kafika pale kwa sababu anamtaka na yeye fitina. Sasa kama hujui ndio mimi sasa hivi nakwambia. Na yule kupigwa haki yake, kwa sababu kuoa hataki umri ule, anataka yeye kazi yake, yani achungulie chungulie katika nyumba za watu, achungulie. Yule kudundwa haki yake, ile ni mali yake, na kufanya ulinzi kwake yeye ni sahihi. Sasa wewe labda hasa kipi hasa kilichokutachi au labda kilichokukosea au labda kilichokuuma mpaka unafikia hatua kwamba sisi yule tumuite katika serikali ya kijiji?
Ile mali yake, si ndio? Yaani nimeamini wewe akili huna na ndio maana wewe uko hadi.
Unaenda wapi? Eh? Yaani kila nitakapoenda mimi nawe unaenda. Nitakapotoka mimi nawe unatoka. Umekuwa nani kwa mfano? Na shangazi yako umemwacha nani nyumbani?
Kwa hiyo nataka shangazi kila sehemu nikienda naye niende naye. Naye na mihangaiko nyumbani pale.
Kwa hiyo mimi nikitoka na wewe unatoka. Si ndio? Na kwa tunapenda kukutana sana mimi na yeye, eh? Yaani mimi nikiwa safari lazima nitakutana na yeye kikaragosi wewe, yaani ninakuchukia wewe. Haya, haya, nyumbani. Geuza nyumbani.
Yaani wewe, laiti ingekuwa kuna mabadiliko ya kubadilisha ndugu, mimi ningeshakubadilisha.
Yaani mimi sio kubadilisha, nisingechelewa. Yaani kukukana tu ingekuwa kuna uwezekano unaitwa na kijiji. Jamani, huyu sio ndugu yangu. Haki ya mama yangu mimi ningefanya hivyo. Nakuchukia. Yaani wewe natamani kuketa sumu ya panya sijui ya kunguni ufilie mbali.
Hilo la kuchukia mlaumu bibi yako, mzaliwa baba yako na mamangu mimi. Umenielewa? Umenielewa? Babu shikamoo. Umenielewa?
Hayo tu ndo naweza.
Naweza si wanachogo kijijini lazima niwasalimie.
Haya, geuza.
Unajua hapo pana vitu hivi viwili, kuna koadi na mshenga. Sawa?
Sasa Zimbwe, koadi na mshenga labda kuna utofauti gani?
Mimi mshenga, sio koadi. Sawa hiyo? Mshenga anafuata taratibu za kisheria. Koadi ni mtu ambaye anayepita njia za uchochoroni chochoroni yani. Ndio koadi huyo. Sasa kama hujui ndio na mimi ndio nakufahamisha sasa.
Nikwambie kitu kimoja. Wewe koadi. Kwanza hilo usikatae, sawa? Alafu na vile vile wewe kwa jinsi ulivyo inatakiwa ukae na kumuita mzee Kipongo. Serikali ya kijiji muweze kumsema.
Kauli yako ya kusema kwamba mimi koadi iwe mwanzo na mwisho. Nataka tukikutana uniambie kwamba mshenga vipi au bwana vipi. Unaona kuja kusalimiana tu kawaida. Lakini habari kunaambia kwamba mimi koadi iwe mwanzo na mwisho. Naomba nipishe. Nipishe bwana, una jinsi wewe.
Wewe koadi. Wewe koadi.
Wewe hujui kuna koadi na mshenga bwana.
Yaani wewe ni akili yako, yani mtu mkubwa akiwa una akili midogo, yani bichwa hilo bichwa la bure.
Koadi na mshenga tofauti bwana.
Wewe unakaa kabisa unaenda kumkoadia mzee Nzonzo, eh? Mwanaume mwenzako basi alikuwa ni bora uende ukamtaka wewe yule mwanamke. Wewe unaenda kumkoadia mzee Nzonzo. Wewe chizi, pumbavu, akili huna. Kitu kubwa, akili za kuwazima mijitu mingine hii ni pumbavu pumbavu.
Nyumbani, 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 nyumbani.
Nakwambia usiniforce, sio nyumbani, sema twende wote nyumbani.
Kwa hiyo tunashindana mimi na yeye.
Wewe hata tushina tatizo lako wewe kwa sababu umefanana na mjomba kila kitu. Mimi sasa hivi nitakuwa nakuita kaka.
Au sio?
Ndio.
Asante, rudi nyumbani.
Sirudi, sema siendi.
Rudi nyumbani. Okay. Naweza kutupa nguo yangu.
Hii imeandika hapa jina lako Mandela.
Hiyo ni nguo yangu, hakuna asiyejua kama nguo yangu. Ila anataka kunichokonoa. Haya, leta nguo yangu.
Yaani ndugu yangu una matatizo sana. Shangazi kaniambia kila nguo mimi ninayotaka nivae.
Ngoja vaa nguo yake. Leta nguo yangu.
Sitaki.
Wewe. Mbona nitafuta sana kiundani mtoto? Eh? Maisha yangu niingilie. Nguo zangu kipi unachokitaka sasa kwangu?
Hicho hicho ndo ninachotaka.
Kipi? Sasa hicho unachokitaka kitakukosti. Tena kitakukosti. Leta nguo yangu.
Sitaki.
Leta wewe.
Hapana, jambo la kawaida tu. Niambie kwema.
Safi, vipi unaona naye kwanza?
Nilionana naye,
Vipi inaonekana muonekano wake unakushawishi ama?
yaani hataki kabisa kunielewa. Yaani ni kitu ambacho kwamba najiuliza hata nashindwa nifanye nini. Yaani hataki kusikia swala kama hilo.
Sasa wewe ndo kazi yako, inabidi uchangamke. Maana ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako, utakuta ule mzee kashamuoa au unamwogopa mzee Zonzo wewe.
Ah, yaani mimi yule mzee ni wa kumuogopa? Eh? Yaani kiukweli, yaani kwa mtazamo wako kweli si watu mimi yule mzee naweza kumuogopa? Mimi kiukweli yule mzee hata simuogopi. Kabisa kabisa. Yaani simuogopi hata kidogo.
Basi ndo inabidi uchangamke, maana wewe ni kijana ambaye mwenye nguvu na mwenye uwezo kufanya chochote kile ambacho unachotaka kufanya. Itakuja uzidiwe na mzee Zonzo kwa mfano.
Najua.
Habari yako Zimba?
Safi bwana, salama.
Safi shemu.
Marhaba, vipi hali?
Salama za maisha.
Ah, maisha bwana njema. Salama.
Mzee Zimbwe. Hivi huyu mzee mwenzako ana akili kweli au tuseme yuko sawa?
Mzee mwenzangu yupi?
Si mzee Kipongo?
Mimi namuona mzee Kipongo yupo sawa. Kwani kafanya nini?
Mimi nimepita pale nyumbani kwake. Nilipofika mbele tu akaniita, wewe kijana, hebu njoo. Nikarudi mpaka pale. Nikamsalimia shikamoo, akatikia marhaba. Akaanza kuniuliza maswali. Umeoa? Ndio bado. Una miaka mingapi? 25. Sasa kwa nini usioe? Kwa hiyo unapita unanyemelea nyemelea binti yangu, si ndio? Akaanza maneno yake, akamuita kuna kijana mmoja anaitwa sijui Mtimuyu, sijui Mtimuyu. Hebu nishughulikie huyo. Akaanza kunipiga kichapo. Nikapigwa mimi, yani huwezi kuamini.
Mimi kama ninavyojua mzee Kipongo hawezi kufanya hivyo.
Hawezi kufanya hivyo.
Mzee Kipongo achukue maamuzi ya kukupiga tu wewe kwa sababu ya kupita njia?
Yaani laiti siku nilivyopigwa ningepitia kwako ungeniona nilivyochubuka. Ningesema hivyo mimi nimepigwa.
Au amekufuma na mwanae fitina?
Sana. Lakini kumba mimi na fitina.
Unajua vijana wa hiki kijiji kuna matatizo.
Kwa nini?
Unajua bwana mzee Kipongo ana mtoto yule Fitina.
Ndio.
Na yule mwanae Fitina kama mnavyomjua hapa kijijini jinsi alivyokuwa mzuri.
Haswa.
Na nyie vijana wa hapa mkimuona tu binti kwamba huyu mzuri mzuri, basi nyie tena pale hamwishi kupita kila siku. Mara umepita umeenda hivi, mara umerudi umeenda hivi, mara umepita. Sasa mzee Kipongo yeye tabia zile hazitaki. Na ndio maana anachukua maamuzi kwamba ya kumdundeni kwa sababu hizo, kwa sababu nyie vijana wa hapa waharibifu.
Mimi kama jinsi ninavyokuambia, mimi swala la yule mzee hata sifikiri kumuogopa. Ila kuna mtu ameniahidi atanisaidia.
Nani wewe?
Huyu mzee Zimbwe. Mzee Zimbwe ameahidi kwamba atanisaidia.
Jamaa kimeingiliwa na magafili. Wewe huyu mzee Zimbwe ambaye mshenga wake Zonzo.
Unasemaje?
Huyu Zimbwe ni mshenga wake mzee Zonzo. Ngoja kusaidia wewe leo. Ndugu yangu napoelekea huko. Ah, kwambiaje?
Unajua kikweli usinichanganye. Yaani kwa habari unazoniletea kwamba mzee Zimbwe tena ni mshenga wa mzee Zonzo, yaani inaniingia akilini. Unajua sikutegemea kitu kama hicho.
Basi usubiri kama ataweza kusaidia au vipi. Ila sija kuwa nakugandamiza wewe mkose fitina, maana mimi na wasiwasi bado jue.